Msiba huu wa pili katika tukio moja la jana jioni. Lengo letu kwenu kuwapeni pole, lakini mbele yake yako mambo pia ya kuelekezana na kujifunza. Eneo ambalo limekuwa chanzo cha kifo ni eneo ambalo tunafanya uchimbaji wa mchanga kwa ajili ya ujenzi wetu wa mara kwa mara, uwe wa nyumbani au miradi ya serikali. Ni jambo jema kufanya ujenzi, jambo ambalo pengine tungetakiwa pia kulijali sana ni maeneo yetu haya ya uchimbaji kuyaweka katika hali ya usalama. Usalama kwa watu wote, lakini pia usalama hasa hasa kwa watoto wadogo. Ndugu zangu nyie wana Geita au wana Mkolani, hili kwa mwaka huu tu la hawa watoto kufariki kwa mchanga ni mara ya pili. Hapo nyuma tumeua tena watoto wawili tena huko Butundwe, mashimo ya jinsi hii hii ambayo tunafanya uchimbaji wa mchanga. Tumeendelea kutoa tahadhari, tumeendelea kutoa elimu ya kwamba maeneo haya ambayo tunafanya uchimbaji wa mchanga au wa madini tuyaweke salama, tuyaweke tahadhari, ili pengine mtoto mdogo au mtu mzima akiona alama fulani ajue kwamba hapa ni hatari. Ndugu zangu, eneo lile pale ni wazi tu, tena pembeni na njia. Mtu yeyote anaweza akaanguka pale ndani, kwa sababu hakuna hata uzio, hata wa miiba, hakuna taalama ya tahadhari. Nyie wote ni mashahidi. Maeneo mengi ya tahadhari unaweka angalau kibendera chekundu, tena chekundu kwa wenzangu wana Simba, lakini bado pia tunakwenda kuweka angalau uzio, hata kama ni wa kamba, kuzungushia eneo lile kwa tahadhari ya watu ambao pengine uelewa wao ni mdogo, kama hawa vijana wadogo waliopoteza maisha yao. Kwa ndugu zangu, rai yangu ni hiyo kubwa mno. Kipindi hiki cha mvua mvua na udongo ulivyokuwa sasa laini, maeneo mengi ni ya kwenda kuchukua tahadhari. Tumesema hata juzi kwenye baraza la madiwani, maeneo haya ya machimbo yaendelee kuwekewa tahadhari. Mkolani hapa mna serikali ya kijiji, mna kitongoji, mna mabalozi, lakini bado agizo hili hatujalifanyia kazi. Ndio maana ukienda pale chini pale shimo la Mora mle pale, ila Mora mle pale, mnapita pembeni tu, hatujajua ni saa ngapi, ni usiku na watu wana hali gani. Lakini angalia urefu wa hilo shimo la Moram, angalia lilivyo hatari ikitokea likadumbukia pale ndani. Tuchukueni tahadhari kubwa. Lakini bado tunarudia tena, hata baadhi ya vyoo vya kwetu vya mashimo navyo pia ni hatarishi, tuviweke katika hali ya usalama. Hata baadhi ya visima vyetu vya kuchimba chini navyo pia ni hatari. Hata baadhi ya mito yetu ambayo tunavuka vuka mara kwa mara nako pia ni hatari.